Okay, habarini za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana Halotel, tunafurahi kuwa pamoja nanyi leo. Kama ambavyo tumetambulishwa leo tuna huduma ya Halo Yako ambao tunaendelea kuwakumbusha wateja wetu kuitumia. Mimi binafsi naitwa Magesa Wandwi, ni naibu mkurugenzi mkuu wa Halopesa. Mtafahamu kwamba tuko katika miisho ya mwaka wa 2020 na nyakati kama hizi mara zote watu huwa wanafanya tathmini ya malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kwa mwaka mzima. Katika tathmini hizo kuna malengo ambayo mtu binafsi anakuwa ameyafikia au kwa namna nyingine hajayafikia. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wanapofanya tathmini ya malengo hayo, basi wanaweka malengo mengine kwa ajili ya mwaka ujao wa mwaka wa 2021. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tunapenda kuwakumbusha wateja wetu wa Halopesa na Watanzania wote kwamba wanapoendelea kujiwekea malengo ya mwaka ujao, basi Halo Yako ndio huduma ambayo wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kujiwekea akiba. Halo Yako ni huduma ambayo inawawezesha wateja wetu wa Halopesa kuweza kujiwekea akiba kwa ajili ya malengo yao mbalimbali ambayo wanayo. Huduma hii ni ubia kati ya Halopesa pamoja na benki ya Finca. Huduma hii inawawezesha wateja kuweka malengo ya kawaida, kuweka akiba za kawaida, malengo ya kawaida kwa namna ambavyo wamejipangia na kwa kadri ya mapato waliokuwa nayo. Na sisi kama Halopesa, kama mnavyofahamu mitandao ya simu, sisi tuna mifumo, tuna wateja, lakini lazima tuwe na benki nyuma yetu ambayo imeruhusiwa kuchukua akiba za watu pamoja na kuwalipa riba. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ndio maana tunakuwa tunashirikiana na mabenki, na hasa sasa kwa huduma hii ya Halo Yako, sisi kama Halopesa tunashirikiana na benki ya Finca, na kimsingi mteja anapokuwa akifungua anapojisajili katika huduma ya Halo Yako, kimsingi anakuwa na account bank kwa ajili ya kuweka akiba, na hivyo anakuwa na amana zake kule katika benki na anapata riba. Kwa hiyo kwa msimu huu tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2020, tunapenda kuwakumbusha tena wateja kwamba waendelee kutumia huduma hii. Ni huduma nzuri, ni huduma bora, na tumeona wateja wengi wakiitumia na kuifurahia sana. Katika huduma hii unaweza ukawa na malengo yako, huenda miezi mitatu ijayo, sita au mwaka, nataka nifanye kitu fulani, huenda ninunue pikipiki au nikaweke mradi wangu wa kilimo au nilipe ada, nilipe kodi ya nyumba. Kwa hiyo kwa kutumia huduma kama hizi zinakuwezesha kuweka akiba yako kidogo kidogo na hatimaye unafikia malengo yako. Lakini jambo lingine la pili na ni kubwa sana ni kwamba leo kwa thamani ya huduma hii tuko hapa mbele pia kumtambulisha balozi wa Halo Yako. Tunao furaha sana kushirikiana na Bwana Salim Ahmed Isa ambaye ni maarufu kama Gabo Zigamba. Nafikiri wengi tunamfahamu, ni msanii maarufu hapa nchini akitokea katika tasnia ya uigizaji. Ni msanii makini mwenye uweledi na amejitwalia tuzo na sifa mbalimbali hapa nchini kwa katika kazi yake na sanaa yake ya uigizaji. Kwa hivyo sisi leo tunafurahi kwa sababu tunaamini kwamba kwa kushirikiana naye tunaongeza thamani hasa katika hii product ya Halo Yako, na ni matumaini yetu kwamba kupitia sanaa yake, kupitia uzoefu wake, basi atawafikishia Watanzania wengi huduma hii na itawafikia kwa kadri ambavyo tunatazamia. Kwa hiyo Bwana Gabo, karibu sana Halo Yako, karibu sana Finca, karibu sana Halotel. Najisikia huru kushirikiana pamoja nasi tunapoendelea kuitoa hii huduma kwa wateja wetu kadri ambavyo tunaendelea kuiboresha. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawakaribisha na kuwaomba wateja wetu wote wa Halopesa kuendelea kutumia huduma zetu za Halopesa, huduma ambazo ni nzuri na zimesambaa kote nchini. Tunaamini kwamba katika misimu hii ya sikukuu ya mwisho wa mwaka watu wengi wanakuwa na matumizi mengi ya fedha. Kwa hivyo Halopesa ni huduma ambayo itawasaidia sana wanapoendelea na michakato na kujiandaa na hizi sherehe na sikukuu za mwisho wa mwaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asubuhi waandishi wa habari, kama Bwana Magesa alivyoelezea, leo tumekuja kuhamasisha Watanzania juu ya huduma yetu ya Halo Yako. Mimi naitwa Edward Talawa, ni mkurugenzi mkuu wa benki ya Finca. Kama Magesa alivyosema, Huduma hii ilianza miaka 3 iliyopita. Ni huduma ya kwanza kabisa ambayo ilizinduliwa katika mifumo hii ya kibenki, ambapo inamruhusu mteja kufungua akaunti yake ya akiba kupitia simu yake ya mkononi. Ilikuwa ni huduma ya kipekee na ambayo imeendelea kuwa hivyo kwa kipindi chote cha miaka 3. Kwa hiyo leo hii basi tunaenda kufanya uzinduzi tena ili kuendelea kuwakumbusha wateja wetu kuhusu huduma hii. Huduma hii tu sio kwamba ni huduma ambayo inatembea, lakini bali pia ni inalenga katika kumfanya mteja aweze kufungua account akiwa sehemu yote alipo, na tunajua kabisa kwamba wateja wetu sasa hivi ni watumiaji sana wa mitandao ya simu. Basi tumeona ni bora tuwapelekee huduma hii kwenye sehemu ambayo ni rahisi kwao. Imekuwa kidogo changamoto kufika kwenye matawi ya benki kikawaida. Tuna matawi 19 lakini hayatoshi. Basi tukaamua kushirikiana na wenzetu wa Halotel, Halopesa ili kuweza kuwa na hii product. Huduma hii inaweza kukusaidia kufungua akiba. Akiba hiyo ni kwa ajili ya dharura, lakini pia ni kwa ajili ya malengo. Magesa ameongelea kuhusu malengo ambayo tunatakiwa tufanye. Tunaamini kwamba Watanzania wengi swala la kuweka akiba kidogo ni changamoto kutokana na sababu mbalimbali. Lakini kwa kupitia huduma hii unaweza kuweka malengo kwa ajili ya ada za watoto wako wa shule, huduma za bima ya afya, ukiwa na mipango ya likizo, basi unaweza kujiwekea malengo. Malengo yale unayaweka mwenyewe na kwa muda ambao unaupanga mwenyewe. Ukishatimiza malengo unaweza kutoa pesa yako na kuweza kutimiza kile ambacho ulikihitaji. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni rahisi sana kutumia na ambayo inaweza kukufanya usiweze kuwa na changamoto kuja kwenye mabenki yetu. Mpaka sasa hivi tumeweza kuwafikia wateja karibu 300,000 na wanaendelea kuitumia hii huduma, na tungependa kupitia kampeni hii basi wateja wale waongezeke. Uhusiano wetu na Halotel, Halopesa umelenga kabisa makusudi yetu ya benki, ambapo sisi benki yetu ni kwa ajili ya wateja wa kipato cha chini. Basi tumeendelea kuwahudumia kutokana na huduma hii. Katika huduma hii ambayo tunaenda kuizindua leo tena kwa mara nyingine ni kampeni ya mwezi mmoja ambayo tunaangalia tuwafikie wateja wetu wote nchi nzima, hususan kule vijijini ambako tunaamini Halotel imefika sana. Basi tunaendelea kupiga rai kwamba huduma hii ni njema, na kama alivyosema Magesa, tuna furaha sana kushirikiana na Bwana Gabo Zigamba ambaye ni maarufu katika tasnia ya filamu. Basi kama Finca tunasema pia na sisi tunaamini wateja wetu wataelewa na kusikia kwa huduma hii ni bora sana. Basi Finca inaendelea kuwepo katika tasnia hii ya fedha na inafanya yote haya kuweza kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanapata huduma za kifedha pale popote walipo. Nashukuru sana.
Nianze kwa kumshukuru Mungu, alafu nawashukuru ninyi pia waandishi wa habari, lakini pia niwashukuru Halopesa wakishirikiana na Finca. Nawashukuru sana kwa kunipa imani au kuniamini, kunidhamini katika huu mchakato wa Halo Yako. Hakuna katika sisi asiyofahamu umuhimu wa mtu kujiwekea akiba. Akiba ndio inapelekea yale malengo ambayo umejipangilia yaende yakamilike. Malengo hayawezi kukamilika tu hivi hivi tu kuvuma kama upepo. Lazima uweze kuweka malengo, lakini yale malengo yatakamilika baada ya kuwa umejiwekea akiba. Kwa hiyo mfumo wa Halopesa wakishirikiana vizuri na Finca wameona kabisa kuletea wewe Mtanzania huduma hii ya Halo Yako ili uweze kuanza kutenga fedha za namna gani. Tukitoka Disemba kwenda Januari huwa tunaona namna ambavyo mkanganyiko wa matumizi unavyokuwa unaingiliana hapo. Kuna ada hapo unakuta tumekutana na nini kodi za pango hapo hapo, pia unakutana na vitu vingi ambavyo hujavikamilisha kwa wakati.
Lakini huu mfumo unaweza kufanya kabisa kwamba hii pesa mpaka hapa nitafanya hivi, pesa hii mpaka hapa nitafanya hivi. Kwa wale ambao wako familia na HaloPesa ni rahisi sana kwao, ambao kiasi cha kuminya tu nyota 150 nyota 88 alama ya reli, alafu una select namba 7, unakuwa umejiunga kwa wale ambao familia. Lakini wale ambao sio family pia ndio tunawaomba na kuendelea kuwaaminisha. Naamini kila mmoja anaamini faida ya kujiwekea mkakati wa akiba. Kwa hiyo mimi kama brand ambassador kwenye hili zoezi la Halo Yako, HaloPesa kushirikiana na Finca, na shukuru sana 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 sana, na naamini ndalitendea haki, kwa maana pia naamini wao wameniona kwa jicho fulani, na watu ambao wamewalenga ndio watu wangu mimi, ndio wateja wangu mimi. Kwa hiyo na imani yangu ni kubwa sana ndairejesha kwao baada ya kuweza kulifanya vilivyo hili zoezi la Halo Yako. Asante.